Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea tena mbele, yupo ndugu hapa naye atajibu baadhi ya maswali. Taanza kumuuliza swali la kwanza. Quran tukufu imeteremshwa juu ya nani?
Quran tukufu imeteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Swali jingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ummi, yani asiyejua kusoma na kuandika. Alikuwa anafanya nini akipata ufunuo wa Quran tukufu?
Alikuwa akiita wafuasi wake yoyote yule anayeweza kuandika na akimwagiza aandike mbele yake na msomee.
Swali jingine, je, Myahudi wa Kikristo, Myahudi na Wakristo wanaamini Quran tukufu?
Hapana.
Swali jingine, je, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu kabla ya Quran tukufu?
Ndiyo, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa kabla ya Quran tukufu kama Zaburi, Injili na Taurati.
Swali jingine, kuna tofauti gani baina ya Quran tukufu na vitabu vilivyoteremshwa kabla yake?
Kwa sababu Quran tukufu ilihifadhiwa tangu ilipoteremshwa,
Lakini vitabu vingine?
Lakini vitabu vingine havikuhifadhiwa.